E bwana, mbele yetu yupo Godi Yanga, lakini pia yupo Fumau mshairi nambari moja au nambari uno wa klabu ya Yanga. Tayari watu walianza kupata ubaridi baada ya kuona klabu ya Yanga mmejaza uwanja mmoja na Lumbesa uwanja wa pili wa Uhuru. Siri ya mafanikio ni nini, Godi Yanga?
Fumau mshairi.
Endelea baba.
Siri ya mafanikio ni kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inajiita uwanjani.
Tayib.
Sisi tuna timu ambayo ndani akitoka mtu anaingia mtu. Yaani una uhakika kabisa. Umeona namna ambavyo leo Gamondi amekuja kuwaonyesha wanayanga kwamba timu yenu kuna hii ambayo inaanza second half na nikaitoa nikaiingiza nyingine. Yaani kuna timu ambayo ina uwezo wa kucheza na National Ahly Dar es Salaam na kuna timu ambayo inaweza ikacheza na Mamelodi South Africa muda mmoja na timu yote ikapata matokeo. Yaani ile ya South Africa ikapata matokeo na hii ya Dar es Salaam ikapata matokeo. Simaanishi kwamba tuna vikosi viwili, sijui ucheze kimoja kicheze na Mtibwa, kingine kicheze sijui na labda na JKT Tanzania. Tuna kikosi kimoja kinaweza kucheza na National Ahly na kuna kingine kinacheza na Mamelodi na bado Yanga inaondoka na matokeo kwenye mechi zote mbili. Sasa wana Yanga kwa kuwa timu yao walishaiona na Augsburg, wazungu kule Ujerumani, walishaiona Yanga ikicheza na Kaizer Chiefs, Kaizer kala 4. Wana Yanga tayari walishaiona Yanga na Galaxy, tayari timu walikuwa na imani nayo. Hapa kilichobaki kwao ilikuwa kuja kufuata burudani, na burudani zilikuwa nyingi kwa sababu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi maandalizi yanakuwa makubwa. Hebu just imagine ili jambo angekabidhiwa Madunduka, yani wapewe uwanja saa 6 ya usiku wafanye maandalizi, alafu watu kuanzia saa 2 asubuhi waingie uwanjani wakute maandalizi yamekaa sawa sawa. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo management ya Young Africans inapaswa kupongeza kwa 100%. Hakuna Mtanzania, mimi nakwambia, aliyekuwa anaamini kwamba Simba wakimaliza tukio lao Yanga wataanza kuutumia uwanja kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 2 asubuhi, Yanga kilele cha wiki ya mwananchi kianze kufanyika. Hakuna huyo Mtanzania. Mimi nimeona kwenye peji za waandishi wengi wakionyesha mastika na mabango yaliyowekwa kwenye uwanja wa Taifa na wale madunduka kwamba uwanja umechafuka, Yanga watawezaje kufanya maandalizi? Leo mmeamka na sherehe zimeenda vizuri, maandalizi yalikuwa bora, uwanja umependeza, quality zimeonekana, uwezo wa Young Africans kwenye kuandaa mambo makubwa makubwa umeonekana. Ndio maana nawaambia hata vile vituzo tuzo vyao vile walivyotuletea vile vituzo vya kufanana kama kula na doto, kama lile jambo angetukabidhi Yanga, ala, yani mngekuja kushuhudia MVP anakula Ballon d'Or, Ballon d'Or kweli, kiatu cha dhahabu mkikiona. Haiwezekani nchi ina madini alafu kiatu cha dhahabu kisiwepo. Shekhe, ungeona mambo mazuri makubwa mengi. Kwa hiyo sisi tuna dunia yetu tumejitengenezea, na hiyo dunia yetu tuliyojitengenezea ndio maana uwezo ukaona kama kwao wanalinga na Wesu Wesu na Balua si Balua si Yaani wewe mchezaji mdogo kama Balua ndio unatoka kwenye madunduka dei unarudi mtaani unasema umemwona Balua.
Kibarua.
Balua unakuja kunitambia mimi Balua wewe? Unakuja kunitambia Wesu Wesu.
Una akili kweli?
Hivi mimi nikianza kutaja hivi wewe umeona Max Nzengeli leo kama cheza Kazadi fullback namba 2, wewe umeona?
Wewe timamu kweli wewe?
Ulijua hilo? Yaani kuna mechi tunakuja kufanya roho mbaya.
Fujo.
Roho mbaya. Si mlisema watachezaje Maxi, Chama, Azizi na Pacome. Kuna mmoja hapa sasa Maxi kumbe anaweza akaja kaswitch akacheza fullback ya kulia. Yaani anakaba hapo anaenda kuongeza mashambulizi. Hiyo ni roho mbaya ambayo inaandaliwa tarehe 8. Mimi nawaambia uwanja kama watashindwa yani bora wasilete timu, na kama wataileta basi mashabiki wao wasije, watu wache wenyewe.
Kwa nini?
Tumepanga kufanya ugaidi mzito shekhe. Yani tarehe 8 hakuna, unajua hakuna umswalie mtume, hakuna ujamaa. Unamwona kama huyu tumemletea ujamaa, yani kwa sasa tumemwalika kwa sababu tulioalika wote wamekataa. Yani kaalikwa Wydad kakataa, kaalikwa ule Orlando Pirates kakataa, kaalikwa Mamelodi kakataa, kaalikwa National Ahly kakataa. Kila mtu anaogopa mziki wa Yanga. Hasa huyu kwa sababu alikubali na timu ya jeshi na makubaliano ndio alikuwa kama haya kwamba bwana nakuja lakini usiniadhibu sana. Yaani ni hukumu kwa level yangu. Ndio maana unaona kuna muda tumemchanganyia hadi Dennis Nkane acheze namba 2, yani ili mradi. Lakini kuna shughuli zetu. Sasa kwenye shughuli zetu Djigui Diarra kaka golini.
Kwenye shughuli zetu leo Yao Kouassi sijamuona Otohola hapa. Kwenye shughuli zetu yule bwana yupo. Kwa hiyo huyo si Kitale, wanasema wana Kitale, si wana Kitale, si Kitale.
Kiwalaza.
Huyo Kitale ajua kabisa kuna Yao Kouassi Otohola ambaye anakuja anakushambulia na anakukaba kijeshi jeshi. Oya.
Godi no.
Oya.
Godi.
Kwenye shughuli zetu oya.
Godi.
Unamwona ule muda ule? Unamwona ule Duke Abuya ule? Oya, Pacome Zouzoua sijui leo umemwangalia au ukumbuki ubolozi dadi fulani hivi. Ukumbuki ule National Ahli alofanya ule mbaya. Sasa leo alikuwa anapasha misuli moto. Pacome Zouzoua shughuli yake tarehe 8. Oya, wasije. Oya, na kama watakuja. Oya, kama watakuja. Hapa zile zinaitwa ambulance nini?
Ambulance.
Si ndio migari ya wagonjwa ile? Iongezeke. Watapata kesi. Ile migari ya wagonjwa iongezeke tarehe 8. Hapa marehemu watapatikana.
Mzalamu Wasije wakashindwa kumbeba bure.
Tena huyo Mzalamu wa Bonyokwa huyo. Huyo ndo asije kabisa huyo.
Watashindwa kumbeba.
Yule Mikoi sijui ni Kisugu mwenye kichwa kama golongondo. Asije kabisa huyo.